الحمد لله الواحد القهار العزيز الجبار مقور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم رب الملائكة والروح الأمين. ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء وإمام المرسلين محمد ابن عبد الله الذي جاء بالشريعة كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، فمن استمسك بها عاش في ضوح النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنها تخبط في ظلمة الليل إذا يغشاها. وصلاة الله وسلامه عليه إلى يوم يبعثون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. أوصيكم ونفسي بالتقوى الله عز وجل أيها الإخوان في الإسلام. قال الله تبارك وتعالى: والذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Allahumma ja'alna minal muhtadin. Ndugu zangu wa Islam, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye pamoja na maswahaba zake wamefanya jitihada kubwa ndani ya dini hii ya Uislamu mpaka mimi na wewe leo tunatoka vifua mbele kuitwa ni Waislamu. Ndugu zangu wa Uislamu, ama katika hutuba yangu nitaizungumzia hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, sab'atu yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakaowakirimu kivuli siku ambayo haitakuwa na kivuli isipokuwa ni kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa insha Allahu ta'ala hutuba yangu itasimama katika huyu mtu wa kwanza. Al-awwal, mtu wa kwanza, al-imamu adil, kwamba ni kiongozi mwadilifu. Ndugu zangu Waislamu, taifa letu, nchi yetu inaelekea katika uchaguzi mkuu wa nchi. Kwa hiyo insha Allahu wananchi wote tunatakiwa kwenda kuwatafuta viongozi ambao kila mmoja anayemuona yeye anayemfaa katika kumuongoza. Hasa na katika huu uongozi umegawanyika katika vifungu vingi. Maka alivyosema al-imamu adil, kiongozi mwadilifu si peke yake imamu wa msikiti. Maka mtu anaweza kujua kwamba imamu amezungumziwa imamu peke yake wa msikiti. Hapana. Wa kwanza tutasema ni imamu, kiongozi wa waumini. Kuna baadhi ya watu ni viongozi wa mataasisi mbalimbali ya kidini. Kuna baadhi ya viongozi ambao ni madiwani, wabunge na maraisi. Inabidi viongozi hawa wafate mwenendo aliouacha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kiongozi mkubwa ambaye ndiyo macho ya watu wote, ndiyo macho ya wananchi wote, ndiyo macho ya Waislamu wote, kiongozi huyu anaanzia katika viongozi wa dini. Sasa kama kiongozi wa dini unawaongoza waumini, unawaongoza Waislamu kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, vipi hawa viongozi wa kisiasa watajifunza nini kwa kupitia sisi viongozi wa dini? Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na an Sufyan an Abi Hazam an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhum, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema athalathatu la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah, watu wa aina tatu Mwenyezi Mungu hatozungumza nao siku ya Kiyama, wala yanzuru ilaihim, wala hatowatazama watu hao, wala hum adhabun alim, nao watapata adhabu iumizayo. Yani watu wa aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala hatozungumza nao siku ya Kiyama, wala hatowatazama watu hao, na watu hao watakuwa miongoni mwa watu watakaopata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa kwanza ash-shaykhu zani, shekhe mzinifu. Yani wewe shekhe unawaongoza waumini, unawaongoza Waislamu, lakini wewe ndiyo unakuwa chanzo cha ufuska katika jamii. Leo tunaona kesi nyingi, maimamu, walimu wa madrasa na watu ambao wapo katika mamlaka za kidini wapo katika mambo ambayo yenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Utasikia imamu mlawiti, utasikia shekhe mlawiti, utasikia shekhe mzinifu, utasikia si shekhe kafanya mambo fulani, mambo ambayo yeye kama kiongozi wa imani hapaswi kufanya mambo ya namna hile, kwa sababu viongozi wote katika hii dunia macho yao makubwa na kujifunza kwao kukubwa ni katika viongozi wa kidini. Hasa kama wewe kiongozi wa kidini unafanya mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wewe unasimama unalalamika, unawalalamikia viongozi wa kisiasa, wakati wewe waumini wako unaoongoza unashindwa kuwaongoza kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu wa kwanza ash-Sheikh Zani, shekhe mzinifu. Mtu wa pili wa malikun kadhab, na mtawala muongo. Kuelekea uchaguzi kuna baadhi ya watu wanatoa ahadi, ahadi ambazo hata robo ya hizo ahadi wanashindwa kuzitekeleza. Yaani kuna baadhi ya watu wanatoa ahadi hata rais mwenyewe wa nchi anashindwa kuitekeleza ahadi hiyo. Kwa hiyo tuwachague viongozi ambao watakaokwenda kutufanyia mambo ambayo yatakuwa na maslahi katika nchi na maslahi katika Waislamu. Kwa hiyo hakuna mtu mbaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mtawala aliyekuwa muongo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusije sisi viongozi na Waislamu aina mbalimbali tukatoa shutuma kuwashutumu viongozi, wakati sisi uongozi wetu tunashindwa kuuongoza kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi iliyopokewa na an Abi Hurairah na an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mtu ni mchunga na atakwenda kuulizwa kwa kile alichokichunga. Bimaana ya kwamba kila mtu ni kiongozi na atakwenda kuulizwa kwa wale aliyokuwa akiwaongoza. Leo kuna baadhi ya Waislamu, kuna baadhi ya watu tunatoa shutuma kwa viongozi wetu wa misikiti, tunatoa shutuma kwa viongozi wa mataasisi ya kidini, tunatoa shutuma kwa viongozi wetu wa kisiasa, hali ya kuwa sisi uongozi wetu katika familia unatushinda. Kila mtu ni mchunga, bimaana kwamba kila mtu ni kiongozi na atakwenda kuulizwa kwa wale aliyokuwa akiwaongoza.
Falimamu alladhi ala nnasi ra'i, imam ambaye kwa watu yeye ni kiongozi, wa huwa mas'ulun an ra'iyati, naye ataulizwa kwa wale waumini aliyokuwa akiwaongoza. Yaani hao waumini wa msikiti utaulizwa vipi uliwaongoza waumini hao. Warajulu ra'i, na mwanaume ni kiongozi ala ahli baitihi, juu ya watu wa nyumbani kwake. Wa huwa mas'ulun anhum, nao ataulizwa kwa wale aliyokuwa akiwaongoza. Kuna baadhi ya watu tunawalalamikia viongozi wetu wa kisiasa, lakini sisi viongozi wa familia tunashindwa kuziongoza familia zetu kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya wanaume leo wana familia zao, wana watoto zao, wana wake zao, lakini mwisho wa mwezi unafika mshahara hauonekani. Mtoto mwanafunzi, mtu ana wanafunzi, ana watoto watatu wanne, mwanafunzi imefika hatua mtoto wake mpaka kaptula ya shule imeweka alama ya mwezi kwenye bukta yake ya shule. Kila siku hali ni ngumu kwa familia. Kila siku wewe pesa unaziwekeza kwa michepuko, pesa unaziwekea kwa vimada, pesa unaziwekea katika ulevi, pesa unazipeleka katika kamari, pesa unazipeleka katika mambo ambayo yauma la yanfa'u malun wala banun. Mtu anazipeleka mali zake, anaipeleka kipato chake katika sehemu ambayo haitamnufaisha yeye, siku ambayo haitamfaa mtu mali wala watoto wake. Sasa wewe unasimama, bwana rais hivi, rais hatuoni sisi wananchi wake, mbunge kafanya hivi, hivi na hivi. Lakini je, wewe kama mzazi wa familia vipi unaiangalia familia yako? Yaani wewe kama mzazi na wewe kama mwanaume ndiyo mlezi wa familia yako. Mke anakutazama wewe, watoto wanakutazama wewe, mfanyakazi wako anakutazama wewe. Unaiendesha familia yako kwa kuitesa hali ya kuwa kipato unacho. Halafu mtu anasimama, hali imekuwa ngumu, bora tu kinuke, bora hivi na hivi, lakini familia yake mwenyewe inamshinda. Kwa Mtume anasema warajulun ra'in ala ahli baitihi, na mwanamume ni kiongozi juu ya watu wa nyumbani kwake. Wa huwa mas'ulun anhum, nao ataulizwa kutokana na wale aliyokuwa akiwaongoza. Wal abdu ra'in, na kijakazi ni mchunga ala mali sayyidihi, juu ya mali ya bwana wake. Mfanyakazi naye ni mchunga juu ya mali ya bwana wake. Wa huwa mas'ulun anhu, naye ataulizwa kutokana na mali aliyokuwa akiichunga ya bosi wake. Kuna baadhi ya watu wafanyakazi, lakini mali za mabosi wao wanakuwa ni wezi, wanaiba mali za mabosi wao. Lakini mtu anasimama, tunawaangalia viongozi wa misikiti wakiteleza kidogo, basi ndio tunaposhikilia hapo hapo. Viongozi wa kisiasa nao sisi ndio tunawashutumu kila kukicha, lakini sisi familia zetu hatuzitazami tunaziongoza vipi. Ndio maana Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anasema, hasibu anfusakum kabla an tuhasibu, zihesabuni nafsi zenu kabla hazijahesabiwa. Kabla hujamnyoshea kiongozi imamu kutokana na uongozi wake kidole, kabla hujamnyoshea diwani wako, kabla hujamnyoshea kidole mbunge wako, kabla hujamuonyesha kidole rais wako, kwanza jitazame wewe, uongozi wako katika familia unauongoza katika mazingira ya namna gani? Kuna watu wafanyakazi wanakula mali za mabosi wao, lakini tunakaa tunalalamika, bwana mawaziri wanakula pesa za wananchi, sijui wabunge, rais kafanya hivi, tunabaki tunalalamika, lakini sisi wafanyakazi hatutazami mali za mabosi wetu. Na mfanyakazi ni mchunga, naye ataulizwa kwa kile alichokichunga kutokana na mali ya bwana wake. Walmar'atu ra'iyati, na mwanamke ni mchunga fi baiti zaujiha, juu ya nyumba ya mume wake. Mwanamke naye ni kiongozi katika nyumba ya mumewe. Wahiya mas'ulatin an ra'iyatiha, naye ataulizwa kutokana na kuchunga mali ya mume wake. Ndugu zangu Waislamu, Tunavyosema uongozi siku ya Kiyama, kila mtu atasimama kama kiongozi. Imamu atasimama kama kiongozi, mwalimu wa madrasa utasimama kama kiongozi juu ya kuwachunga wanafunzi wako. Wewe mume utasimama kama kiongozi juu ya watu wako unaoongoza katika familia yako. Na vile vile wewe mfanyakazi utaulizwa kutokana na uongozi wako uliopewa juu ya kuchunga mali ya bwana wako. Ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuenye kusikia maneno yake kisha tukafanyia kazi. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qa'ilin alim wa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ana iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim aqulu qawli hadha alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أوصيكم ونفسي بالتقوى الله عز وجل أيها الإخوان في الإسلام. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye pamoja na masahaba zake wamefanya jitihada kubwa ndani ya dini hii ya Uislamu mpaka mimi na wewe leo tunatoka vifua mbele kuitwa ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyoeleza katika hutuba ya kwanza, tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kila mmoja aende akachague kiongozi ambaye yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake anaona ya kwamba ana maslahi ya nchi na ana maslahi ya Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kubwa kabisa, jambo la kwanza, hakuna jambo lililokuwa bora katika chini ya huu ulimwengu kama suala zima la amani. Qala alulama, wanawachuoni wanasema arba'atu la ya'rifu qadaruhu illa arba'at, watu wa aina nne hawaitambui kadari waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa watu wa aina nne. Alqadaru shabu la ya'rifahu illa shaykhun, kadari ya mtu aliyekuwa kijana hatoitambua isipokuwa yule aliyekuwa mzee. Leo ukitaka kujua ubora wa kijana, we muulize mzee, bwana vipi kuhusu ujana? Yaani mwenyewe anatamani kwamba umri ungerudi nyuma. Kwa qadaru shabu la yaarifuhu illa shaykhun, qadari ya ujana hatoitambua isipokuwa yule mtu mzee. Wa qadaru alafiyatu la yaarifuhu illa ahlul balai, na qadari ya yule mtu mwenye amani, yule mtu mwenye utulivu wa nafsi hatoitambua isipokuwa yule mwenye mabalaa. Leo ukitaka kujua kwamba umuhimu na ubora wa amani, weka waulize watu wa Sudani, Somalia, Congo DRC huko. Kuna baadhi ya watu amani iliyokuwa ndani ya nchi yetu wanaitamani mara 1000. Lakini leo kuna baadhi ya watu ambao wanaleta uchochezi, wanaoghalibiwa na watu wa magharibi, kikundi kichache ambacho kinachotaka maslahi kwa ajili ya mataifa yao ya magharibi kinaleta uchochezi ili sisi mataifa yetu yagombane, ili wapate kuchukua mali katika mataifa yetu. Kwa hiyo ukitaka kujua kadari ya mtu aliyekuwa na amani, kadari ya mtu aliyekuwa na utulivu, muulize yule ambaye nyumba yake inahekaeka. Hata yule ambaye nyumba yake ambayo unakuta mtu mumewe ama mtu na mke wamegombana, nyumba imewaka hapa, wamehtilafiana, kamuulize yule. Na mtu wa tatu, wa qadaru almaridh la yaarifu illa sihatu, na qadari ya mtu aliyekuwa na maradhi na kadari aliyokuwa mtu mwenye maradhi hatambua isipokuwa yule mtu aliyekuwa na afya.
Yaani mtu ambaye tayari amekwishaumwa ndo anajua umuhimu wa afya ni nini. Ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ni'matani fihima kathiran minan nasi, neema za aina mbili zimejificha katika wengi wa watu. Asihatun, neema ya afya. Yaani ukitaka kujua leo neema ya afya, muulize yule aliyekuwa mgonjwa. Mtu leo anaweza kuwa na mabilioni na mabilioni, matilioni na matilioni, lakini yuko tayari pesa zake zipotee, lakini apone maradhi aliyokuwa nayo. Lakini unakuta pesa anazo, majumba anayo, magari anayo, lakini Allah amempa gonjwa, gonjwa ambayo hata specialist gani duniani hatoweza kumtibu gonjwa la aina hiyo. Wa qadru hayat la ya'rifuhu illa al-amwat, na kadari ya mtu aliyekuwa hai hatoitambua isipokuwa yule aliyekufa. Yaani yule aliyekufa ndio anaona umuhimu wa uhai kwa yale ambayo aliyokutana nayo katika kabri, kwa yale misukosuko anayokutana nayo kaburini. Kwa ndugu zangu Waislamu, asije akatokea mtu yoyote akatulaghai, akaanzisha vikundi vya aina mbalimbali vya kuleta uchochezi katika mataifa yetu, katika kutuleta uchochezi katika nchi yetu. Baadaye kuna baadhi ya mataifa yanajuta. Iangalie Libya, walifanyiwa uchochezi na watu wa magharibi, kikundi kichache ambao walikuwa wakiishi kwa amani, walikuwa na maisha mazuri, walikuwa wanakupata wanachokitaka, wanakula wanachokitaka, lakini watu wa magharibi wamekwenda kuwafanyia uchochezi. Leo wanatamani uongozi uliokuwa na Wagadafi. Kwa ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuenye kusikia maneno yake kisha tukafanyia kazi. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.